Tunajua sekta ya ujenzi, jamii za watu wetu zinafanana upande wa Zanzibar na upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hata changamoto ambazo wanakutana nazo wataalamu wetu wa ujenzi wa Zanzibar na hizo hizo ambazo wataalamu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanakutana nazo. Sasa kwa kuwa spidi ya ujenzi ndani ya hii miaka miwili kwa upande wa Zanzibar imekuwa ni spidi kubwa sana, ujenzi mwingi unaendelea. Kwa hiyo ni muhimu kuwajengea uwezo watu wetu kuendana na hali ilivyo ya sasa hivi. Kwa mfano, wenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaendelea na ujenzi, sasa hivi wapo awamu ya pili ya ujenzi wa mji wa serikali ambao ni mradi mkubwa sana. Na sisi kwa upande wetu Zanzibar kupitia Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi tunatarajia muda si mrefu tutaanza ujenzi wa mji wa serikali hapa Zanzibar. Kwa hiyo ni muhimu sana wataalam kubadilishana uzoefu ili kuhakikisha hii miradi inakuwa ni endelevu na ya kimkakati kukamilisha matarajio ya serikali na watu wetu kwa ujumla.
Kudumisha muungano wetu, lakini kukuza ushirikiano ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu. Na sisi unajua, kama mnavyofahamu, sekta zetu sio sekta za moja kwa moja za muungano. Kwa mantiki hiyo, lengo letu kubwa ni kukuza ushirikiano zaidi na kubadilishana uzoefu.
Inaweza kuwa sekta kule kuna TANROADS, huku kuna ZANROADS. Sasa kuna changamoto ambazo zinakuwa zinatokea, kwa hiyo tunakuwa tunaendesha hivi vikao ili kuondoa changamoto na pia kusaidiana katika ujuzi na ili kukuza yale mashirikiano yetu hasa.
Basi wataalamu wake wawe na vikao vya mara kwa mara vya mashirikiano ili kubadilishana ujuzi, kuona changamoto katika maendeleo ya teknolojia na kukabiliana nazo, pamoja na kurahisisha sasa zile gharama za majenzi ziwe nafuu ili.